92,500 hapa Nakuru County. Na kwa hizo manyumba mimi nimemwambia mrembo wenu huyu Martha Wangare atuambie ni mahali gani haijafikiwa na stima, ndio tupeleke stima, tuondoe giza, tuweke mwangaza, ili na nyinyi mjiunge na Wakenya wengine. Ni kweli ama si kweli? Si muliniambia maneno ya barabara? Barabara hii mimi nitawajengea. Muliniambia maneno ya stima, tutawaunganishia stima. Muliniambia maneno ya title deed. Title deed ndio hii sasa mko naye hapa. Maneno ya TVET yenu hapa. Mimi nilikuja kufungua Technical Training College yenu hapa Munanda. Si namna hiyo? Siku hiyo mliniambia ya kwamba mnataka pia tuwajengee hostels. Sasa nimetafuta contractor, nimewatafutia pesa, contractor ako tayari, tutajenga hostels ndio watoto wenu waweze kupata mahali pa kuishi wakati wanasoma. Tumekubaliana? Watu wa Munanda tumekubaliana? Vile vile niliwaambia nitanyorosha maneno ya matibabu, na ndio sababu hiyo kila mmoja wenu nataka mjiandikishe kwa SHA. Mkijiandikisha ndio tutawapangia maneno ya matibabu, tujue wauguzi ama madaktari kiasi gani tunahitaji, tujue machine ama equipment kiasi gani tunahitaji, na tujue pia madawa kiasi gani tunahitaji, ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anauza shamba yake ama mifugo yake ama ng'ombe yake ili alipe gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Mnasema tutembee namna hiyo? Kwa sababu mi naona kuna mvua na bado mimi leo naenda pia, kwa sababu barabara sio hiyo yenu peke yake. Pia tunajenga barabara ya kutoka Kasarani kwenda Kongoni. Mi naenda kuanzisha tena leo hapa Naivasha, kwa sababu niliwaambia watu wa Nakuru, wakati tunapanga maendeleo ya Kenya lazima tupande maendeleo ya hapa Nakuru County. Nakuru County ni county ya muhimu sana. Mimi nawashukuru nyinyi, ni wakulima sugu sana, mumenisaidia kuzalisha chakula. Si mnajua kulikuwa na watu walikuwa wananisumbua kule Nairobi kwa street na kifuria kwa kichwa. Siku hizi wameondoka kwa sababu nyinyi mmenisaidia, mnazalisha chakula. Tumepunguza gharama ya mbolea, tumepunguza gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanatusaidia kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu nimefika hapa kwenu leo, mimi najua mko na shule yenu hapa. Shule inaitwa nini? Murereshwa. Hiyo shule yenu ya Murereshwa, nimeambiwa kuna dormitory hapo haitoshi wasichana wetu. Kwa hivyo mi nampatia huyu mbunge wetu bwana Madam Wangare, Martha Wangare. Saa hizi hapa shilingi milioni 3, chukua kwa mti yangu hapo. Hiyo shilingi milioni 3 muende mtengenezee watoto wetu hapo Murereshwa dormitory, ndio tuwe na wasichana wanaishi wanalala hapo, ndio wasichana waweze kusoma kama vile wavulana na wale watu wengine. Watu wa Gilgil tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwisho, mimi nitarudi hapa tena mwezi ujao, kwa sababu ile barabara kubwa ya kutoka Rironi kupitia hapa kwenu kwenda mpaka Mau Summit tunaanzisha mwezi ujao. Hiyo barabara saa hizi ni leni 2. Mpango yetu ni kufanya hiyo barabara iwe leni 6, ndio hii mahali ipanuke, tuache msongamano ili Nakuru ikue na Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa hapa Kiptangwanyi hoye! Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Kiptangwanyi, tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja, na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya, Wakenya wote kutoka kaunti zote, kutoka madini zote, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya maendeleo pia nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kila sehemu Tuweze kugawa maendeleo sawa sawa, tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika taifa letu, ndio Kenya iweze kuinuka, sisi wote tujivunie kuwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nashukuru gavana wetu Mama Susan Kihika kwa sababu ya kushughulika. Unajua huyu Mama Susan Kihika ananiambia ati watu wa hapa wako na historia kubwa sana na baba yake, na aliniambia hawa watu wakikosa title yeye atalaumiwa. Na kwa sababu ni msichana nikasema huyu msichana lazima nimsaidie jameni. Ni msichana ama ni mama? Eh? Mimi naona ni yote mbili, ni msichana na ni mama, si ndio? Si ni msichana kwa wazee na ni mama kwa vijana. So Mama Susan nasema asante sana, mnajua umeshughulikia hii maneno. Asante sana Martha Wangare, asante sana Mama County. Huyu Mama County Lisa Chelule aliniambia ya kwamba hawa wamama ni wazee sana, tukiwalipisha pesa itakuwa ni matatizo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Sasa tuko tayari. Haya, pesa ya watoto wenu ndio hii, muende mjenge maneno ya shule pale. Mimi nataka sikizeni, watu wa Kiptangwanyi, tunaelewana? Na kwanza mimi nataka tupunguze. County Commissioner yuko hapa na machiefs wetu wako hapa. Hawa wananchi wengi wanalalamika hapa, kuna pombe nyingi hapa. Hiyo maneno ya pombe tupunguze, tuondoe maneno ya pombe hapa, inaumiza wamama.
We will give kama kielelezo, we will give 50, hizi nyingine tutapeania hapa kwa DCC Gigiri.
Okay. Sasa Waziri Alice Wahome ananiambia ya kwamba title deeds tutatoa chache hapa kwa sababu imenyesha, lakini ofisi ya county ya DCC, ofisi ya DCC iko wapi? Wapi ya DCC?
Hapa Gigiri tutatumia ya hapa Gigiri.
Ya hapa.
Ya hapa Gigiri. Kwa sababu hizi title tumetoa Naivasha sasa Gilgil.
Ya hapa Gigiri. Gilgil. Ya. Sasa mumesikia ya kwamba sasa tutakuwa na registry yenu ya watu wa hapa Gilgil. Tunaelewana? Kwa hivyo title deeds hamwezi tena kuendea kule Naivasha. Sasa title deeds zenu zitakuwa hapa Gilgil na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Asante sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni.
Haya basi, tupongeze rais tafadhali. Na hatimiliki ziko tayari, kwa hivyo nitasoma majina ya watu 10.